Taasisi ya Mwanamke Initiative imesaini makubaliano ya ushirikiano MOU na taasisi ya Global Outreach kupitia mradi wa e-learning kwa ajili ya kuanzisha maktaba ya kisasa ya kidijitali, mradi unaolenga matumizi ya teknolojia ya kisasa kuinua kiwango cha elimu kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla visiwani Zanzibar. Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti mtendaji wa taasisi ya Mwanamke Initiative, mkurugenzi mtendaji Bi Sabla Ali Mohamed amesema kuwa mradi huo unatarajiwa kuzinduliwa mwishoni mwa mwaka huu katika eneo la Bungi.
Kitendo kilichofanyika leo ni kusaini MOU baina ya taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation na taasisi ya Global Outreach. Founder wa hii taasisi yuko Marekani, Florida, lakini alianza harakati zake kwa kuisaidia Tanzania kupitia mambo ya elimu na alianza katika mkoa wa Iringa. Baada ya kufanya kule, ameamua kuhamia Zanzibar na hii si mara yake ya mwanzo, ameshafanya na taasisi nyingine kwa kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye Wizara ya Elimu, na mara hii anafanya na sisi na Mwanamke Initiative Foundation kupitia huu mradi wake wa e-learning ambapo ataanzisha mambo ya e-library pamoja na mambo mengine mbalimbali ya kukuza ya kubadilisha mfumo wa elimu ambao tumezoea kuutumia. Mara hii tutaenda zaidi kutumia mambo ya kompyuta na mambo mengine ya kiteknolojia zaidi. Na mradi huu tutaufanya kupitia katika Bungi Resource Center. Ni mradi ambao ni center ambayo Mwanamke Initiative Foundation tunategemea kuizindua mwisho wa mwaka huu ambao uko kule Bungi. Kwa hiyo ndani ya hiyo center ndipo tutapoianzisha hii e-library, na si haitakuwa library peke yake, lakini itakuwa kuna mambo mbalimbali. Wanafunzi watafundishwa mambo ya kompyuta, watafundishwa kazi za mikono kwa kutumia mambo mbalimbali, lakini zaidi tutakuwa kwenye kiteknolojia zaidi.
Kwa upande wake, Rais wa Global Outreach Bwana Stan Masco amesema kuwa mradi huo ni hatua muhimu na fursa ya kipekee kwa jamii ya Zanzibar, akieleza kuwa uwepo wa e-library hiyo utaleta mabadiliko makubwa katika hatua ya upatikanaji wa elimu bora na maarifa ya kisasa.
Us an opportunity to focus on something that is probably very needed in Tanzania, which is a good reading habit. It's very difficult to advance and progress if you don't have a society that is spending time reading, learning what others have done, learning about your history so that you can put things in perspective. So these are the kinds of things that the students will learn, and we already know it works because we've been doing it now for this program, the first program, for 7 years. Around the world, libraries are changing from what we used to think of going and getting books, maybe videos, to real learning centers that are impacting the needs of the community.
Mradi huu unatazamiwa kuwa mfano wa mafanikio ya matumizi ya TEHAMA katika elimu na unatarajiwa kuibua mashirikiano zaidi katika mashirika ya kiraia, serikali na sekta binafsi katika kuimarisha elimu Zanzibar.